Online TV.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Haya, kinachofuata sasa, ndugu wajumbe, ni azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Azimio hili litawasilishwa kwenu na Katibu Mkuu. Kinachofuata sasa, Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Ndugu Katibu Mkuu, karibu sana.
Ndugu Mwenyekiti, nashukuru azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa ibara ya 100(5) b ya Katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, mojawapo ya kazi ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ni kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 102(12) b ya Katiba ya CCM, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inalo jukumu la kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuyawasilisha mbele ya mkutano mkuu wa Taifa. Jina la mwanachama anayependekezwa. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani. Kwa kulijua hilo, chama chetu kiliandaa ratiba ya uteuzi wa wagombea wa CCM katika uchaguzi huo. Ratiba hiyo ilianza tarehe 15 mwezi wa sita hadi tarehe 30 mwezi wa sita kwa wanachama wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar kuchukua na kurejesha fomu za maombi. Kwa kuzingatia ratiba hiyo na ili kutekeleza jukumu lake la kikatiba kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 102(12) b ya katiba ya CCM, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake kilichofanyika jana tarehe 10 mwezi wa 7 2020 jijini Dodoma, pamoja na mambo mengine, iliazimia kupendekeza mbele ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa jina la mwanachama atakayegombea nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye sio mwingine ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mapendekezo haya yanatokana na kwamba hadi tarehe 30 mwezi wa sita saa 10 hakuna mgombea yeyote aliyejitokeza kuchukua fomu. Sababu za msingi za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina hilo. Kimsingi zipo sababu nyingi mno kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina hilo. Baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, kukidhi vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba na kanuni za CCM. Kanuni ya 6 ya kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola toleo la 2019 imetaja sifa za msingi 12 kwa mgombea wa urais wa CCM. Sifa hizo zinataja mwanachama anayefaa kuteuliwa kugombea nafasi hiyo. Kwa vigezo vyote, ukamilifu wa sifa hizo kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hauwezi kutiliwa shaka na yeyote. Aidha, zipo sifa nyingine nyingi za ziada kwa upande wake, na kwa uchache Halmashauri Kuu imeainisha sifa zifuatazo. Kwanza, kiwango chake cha utumishi uliotukuka kwa wananchi taifa lake na dunia kwa jumla, sio tu ni cha kizalendo bali pia ni mfano bora wa kuigwa ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Pili, Dr. Magufuli ni mchapakazi hodari, mfuatiliaji makini, mzalendo wa kweli, mwaminifu na mwadilifu kwa nchi yake, mlinzi wa rasilimali za taifa, mpenda haki na mwenye ujasiri na utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, uzembe, uvivu, wizi wa mali ya umma na zaidi ya yote ni kipenzi cha wananchi na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameliongoza taifa letu kwa heshima na mafanikio makubwa kuwahi kushuhudiwa. Katika kipindi hicho amesimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa umahiri, weledi na ufanisi mkubwa. Taarifa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mbele ya mkutano mkuu huu inathibitisha gawiwa kwa kila mjumbe kimeainisha sifa zake kama kiongozi bora. Wananchi wengi hususan wanachama na wasio wanachama wa CCM wanaridhishwa sana na utendaji wake, maoni yake na utashi wake wa kisiasa, hasa kuhusu maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Uthibitisho wa hii ni yeye ndiye mwanachama pekee wa CCM aliyejitokeza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM. Maana yake ni kwamba kila mwana CCM ameridhika na utendaji wake na kukubali kwamba Dr. John Pombe Magufuli anatosha na chanda chema huvishwa pete. Kutokana na sababu hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo kutokana na muda halmashauri kuu haikuweza kuziainisha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa unyenyekevu mkubwa inapenda kuwasilisha mbele yenu, mbele ya mkutano huu, jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, na kupendekezwa kuwa yeye ndiye apigiwe kura za ndio ili awe mgombea wa CCM katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala! CCM oye! Ndugu wajumbe, azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa limewasilishwa kwetu, tumelipokea sote. Baada ya kauli yenu hiyo ya kukubali, hatua inayofuata sasa ni kupiga kura ili tulitekeleze kwa vitendo azimio hilo. Mko tayari kwa ajili ya kupiga kura? Tuko tayari sote? Haya,
Ndugu mwenyekiti wa muda, nawatambulisha kwenu wasimamizi wakuu watatu walioteuliwa na kamati kuu kusimamia zoezi hili.
tuandaeni.
Wa kwanza ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Job Ndugai. Anasaidiwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na anasaidiwa na Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Naomba watoke wasalimie na watuongezee utaratibu wetu. Ndugu Ndugai, karibu.
Salimieni kwa ufupi, ukaifanya kazi hiyo.
CCM oye! CCM ng'ara! Asanteni.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mapinduzi! Asante.
Asante sana ndugu wajumbe.
Utaratibu ni kama ifuatavyo. Kila mkoa utakuwa na sanduku lake la kura, na wajumbe mtagawiwa karatasi hapo hapo mlipo. Mtapiga kura ya siri, mtakunja na kutumbukiza kwenye sanduku la mkoa wenu. Na kura hizi ni kwa wajumbe wa mkutano mkuu peke yao. Kwa hiyo makatibu wa mikoa ambao ni wasaidizi wangu, wakurugenzi wa uchaguzi katika mikoa, simamia zoezi hilo mkisaidiana na hao vijana walioko mbele yenu.
Ndugu wajumbe, baada ya kura kupigwa na kuingizwa kwenye masanduku ya kura, kura zote zitahesabiwa hapa hapa, zitahesabiwa mbele yetu kwa uwazi, tutaziona na vyombo vya habari vitakuwa vinachukua picha na maelezo mengine ya habari. Baadaye zitatangazwa kura zilizopigwa na mgombea wetu kura alizopata. CCM oye! Gawe tayari. Gaweni masanduku ya kura.
Chacha, anza kugawa masanduku hayo. Yeah. Nini? Nini? Yeah. Karatasi za kura, gaweni karatasi.
Fanyeni haraka kidogo.
Karatasi zifuatane na masanduku huko huko. Ndugu naibu, naomba usaidie hapo. Manaibu wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.